Nachelea kuwa na maneno mengi kwa sababu nina furaha kubwa. Mtakumbuka nilipoapishwa, moja ya kazi kubwa niliyoambiwa na Daktari Samia hadharani ni kuja kuchochea sekta ya utalii katika mkoa wetu wa Arusha. Jambo hili alilitamka hadharani kwa sababu alitaka pia wananchi wajue kwa nini Makonda ametumwa kwenda Arusha. Jambo hili si kwamba halifanyiki, linafanyika, lakini alitaka tuongeze chachu kwa mtoto utalii aliyemzaa mwenyewe kwa kuanzisha Royal Tour na kuifanya dunia kuona na kuendelea kumiminika katika mkoa wetu na nchi yetu, na kutoka kwenye idadi ya wageni milioni 1 na point sasa tunakimbilia kwenye milioni 2 na kuwa na pato letu lisopungua dola bilioni 3, jambo ambalo limeendelea kuvunja rekodi. Lakini kama vile haitoshi, ameendelea kuchochea kwa yeye mwenyewe kuwa champion wa utalii. Na katika jambo hili kweli hatuna sababu ya kukaa kimya zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe nguvu, aendelee kuifanya kazi hii kwa moyo mkunjufu ili Tanzania yetu iweze kunufaika na utajiri ambao Mungu alitupa kabla na tangu hatujaumbwa. Nina mambo matatu. Moja ni kushukuru CRDB. Nilipokutana na makamanda wa mkoa wa Arusha, kichwani mwangu na moyo wangu ulitamani kuwaongezea vyenzo au vitendea kazi ili nipate nafasi ya kuwalaumu. Mara nyingi tunapenda kuwalaumu watu bila kujua hali walizonazo, bila kujua mazingira ya utendaji wao wa kazi, na bila kujua changamoto wanazozipitia kuwafanya wasifanikishe dhamira na nia njema walionayo. Nimekaa nao kikao na nikawaahidi kwa kujua kwamba usalama ndio fundamental principle namba moja kumfanya mtalii aje. Yaani mtalii hawezi kuja kwenye mji ambako hapako salama. Na usalama una usalama wa kwake mwenyewe, usalama wa mali zake, lakini usalama wa chakula pia. Unajua watu hawaelewi ya kwamba kwenye chakula pia kuna umuhimu sana wa kuwa na chakula ambacho kinamfanya mtu leo hii mgeni akija akala chakula afu akavurugikiwa asienjoy tour yake, akirudi kule hata simulia wanyama aliowaona, atasimulia taabu na mateso aliyoyapata. Na mkutano wetu wa uwekezaji tuliofanya hapa tukiwa na Profesa Mkumbo, waziri wa uwekezaji, tukiwa na waziri wetu wa utalii, tukiwa na naibu waziri wa utalii, tukiwa na naibu waziri wa uchukuzi, tukiwa na timu ya Wizara ya Fedha na taasisi zote za utalii, tulifanya katika ukumbi huu, tulijadiliana mambo 10. Moja la kwanza ni usalama. Kwa namna hiyo nami nilipokaa na makamanda nikasema naweka commitment yangu kama kiongozi kwa champion wa kutafuta vitendea kazi ili tuwe na kila sababu ya kuanza kuonyoshea mikono polisi ya kwamba tumewawezesha na tunawalipa mishahara. Kwa nini uhalifu unaendelea kuwepo? Swali hilo ili tuweze kulijibu vizuri lazima tuwape vifaa vya kutosha. Kwa hiyo kakaangu MD, nilitoa pledge ya kutafuta pikipiki 50. Nikatoa pledge ya kutafuta baskeli zinazotumia umeme 100, na nikatoa pledge ya kutafuta magari 20. CRDB mmekuwa wa kwanza kunijengea heshima ya safari niliyoahidi kwa makamanda wetu hao. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwashukuru sana. It was a short notice na mnafahamu sijamaliza, nafikiri jana ujuzi ndio nimetimiza mwezi mmoja tangu nije hapa Arusha. Kwa ndani ya ahadi ya mwezi mmoja na tayari kuna pikipiki 20 zimeshaingia. Na niwahakikishie makamanda haitakwenda zaidi ya miezi mitatu, kwa sababu target yangu siku 100 zangu ndio nimeshamalizana na kila aina ya ahadi niliyoitoa, alafu na mimi naanza kula maisha Arusha. Kwa sababu haiwezekani nikawa bado naishi kwenye ahadi. Unajua ahadi ni deni. Ukiwa unadaiwa hata maisha yako kidogo yanakuwa na stress. Kwa hiyo matamanio yangu ya kwamba kabla ya siku 100 tutakuwa tumeshakamilisha pikipiki, tumeshakamilisha baskeli na tumeshakamilisha magari. Ili sasa kazi ya ulinzi na usalama Tubaki tu kuuliza kwa nini tunasikia kuna malalamiko. Hasa hapo tukifika, sura yangu na ya kamanda haitakuwa nzuri. Na bahati nzuri kakaangu Sekelo fahamu tu, nimekulia kambini, alafu kidogo nikapita kwenye mafunzo mazito ya neno la Mungu. Liko andiko nasema hujapewa roho ya uoga bali roho ya ujasiri. Kwa hiyo uoga mimi sina, ili mradi tumekubaliana. Kwa baada hapo utasikia kama kamanda hakuna usalama mtaani, nitamlalua hadharani, kwa sababu nimetoa pledge hadharani na namtafutia vifaa hadharani. Kwa mambo yakienda mazuri nitamsifia. Sasa wale mnaosema sasa unajua hapo inabidi kuwa na hekima, hakuna hekima kwenye ukibaka na mwizi anayeweza kupoteza heshima ya taifa letu. Kwa hiyo ninawashukuru sana CRDB kwa upendo wenu na kwa umahiri wenu na kwa utayari wenu. It was, yani huwezi kusema hata ni short notice. Viongozi, na niwaambieni barua niliyoituma ukiiona leo, CRDB wametekeleza ndani ya siku zisizozidi 7. Ni upendo mkubwa sana walionao, si tu kwa wananchi wa Arusha, bali kwa wateja wanaofanya biashara na benki yetu ya CRDB. Na kama anavyosema kakaangu, kwa kweli tumetoka nao mbali. Kwa kampeni ya kujenga ofisi za walimu wakati iko Dar es Salaam, CRDB kwa mara ya kwanza walipledge na wakaingiza 200 million kuhakikisha kwamba wanakuwa mstari wa mbele kwa support walimu ili wawe na ofisi nzuri na bora na kuleta ufanisi katika utendaji wao wa kazi. Na hapa anaposema kakaangu Maji ya kwamba huu ni mwanzo, nina kila sababu ya kutokuwa na doubt hata kidogo. Maana yake kwenye vikundi vya wafanyabiashara na hasa wakina mama na vijana wa mkoa wa Arusha wakae mkao wa kula, CRDB iko mlangoni mwao. Na niseme tu ili wengine wasije wakasema kwamba hili wazo lilikuwa la kwetu, tulishateta na dada yangu. Sisi pia hapa Arusha tumepewa assignment na Daktari Samia ya kuongeza vyumba. Na watu hapa Arusha bado wana ndoto ya kujenga frame. Mimi kama mtumishi wao, kijana wao, ninawasihi mpango wa frame tuachane nao. Si kila mji una fursa zinazofanana. Ukiangalia kwa namba ya wakazi wa jiji la Arusha na mkoa kwa ujumla, hairuhusu sana kila mtaa kuwa na frame. Na ukiangalia aina ya wageni wanaokuja Arusha, hawaji kununua pipi wala sukari wala mchele, wanakuja kutalii na hitaji lao kubwa ni malazi. Leo hii tunavyoongea, huu mkutano wa CRDB ni miongoni mwa mikutano 6 ambayo nimeshuhudia mikubwa inayoleta watu wasiopungua 1000 ndani ya jiji la Arusha na mkoa wa Arusha, wakati kapasiti ya vyumba vyetu haifiki kwenye hayo mahitaji. Tafasiri yake nini? Tuna fursa ya kutengeneza vyumba badala ya kutengeneza frame. Nimeshaongea dada yangu Tuli, watakuja na mpango mzuri wa kuwawezesha, badala ya wewe kwenda kukopa kutengeneza frame, sasa watakuwezesha kutengeneza chumba cha kisasa ili mtalii akija mwenye kila grade, kama ni dola 30, kama ni dola 50, kama ni dola 100 atalala, na wewe utakuwa na nyumba yako isiyo depreciate kwa sababu ardhi bado inazidi kupanda thamani. Kwa niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha, mkae mkao wa kula, tuachane na frame, tutengeneze vyumba. Tuna wageni wengi hapa. Juzi tu kaka yangu tulikuwa na ugeni wa maauditor wa Afrika nzima, internal auditor wa Afrika walikuwepo hapa. Belinda Foundation imeleta wageni wengi sana, walikuwa wanadili na mambo ya climatic change hapa, walikuwa wamejaa. Tumetoka kwenye mkutano wa Mei Mosi, tumetoka kulikuwa na mikutano mingi na tunaendelea kupokea mikutano mingi na mingi na mingi zaidi. Na mimi niseme tu, mji usiokuwa na ugeni ni mji mfu. Arusha ni mji ulio hai kwa sababu umebarikiwa kuwa na wageni wengi. Na ombi langu tuelewe, kazi anayoifanya Daktari Samia ya kujenga utalii huu si tu kwa faida ya watu wenye ndege, hata wauza mchicha wanakwenda kunufaika.
Ongezeko la wageni linaongeza idadi ya hoteli kuchukua vyakula kwenye masoko yetu, vyakula kwenye mashamba yetu. Hata bei itapanda pale ambapo watalii watafanya nini? Wataongezeka. Na projection yake angalau tutoke kwenye milioni 1.89 kwenda mpaka kwenye milioni 5. Maana yake tukifika kwenye milioni 5 tuna uhakika maisha ya wananchi wa mkoa wa Arusha yatakuwa yako tofauti sana. Lakini kwa interest tu yenu viongozi wangu na wawekezaji wakubwa katika nchi yetu, ni kwamba tayari tumeongea na Wizara ya Elimu, tunao mpango wa kufundisha vijana na wananchi wa mkoa wa Arusha waelewe potential zilizopo kwenye utalii. Si jambo jema mgeni anakuja, mwenyeji hata hujui nini anaweza akafanya kwenye masaa yake ya ziada. Si jambo jema mgeni anakuja anapokelewa leo hotelini pale, mhudumu wa pale hotelini hana hata taarifa ya vivutio vilivyoko ndani ya mkoa wa Arusha. Tunataka kila mhudumu na kila mtoa huduma, iwe ni ya taxi, iwe ni driver bodaboda, iwe ni kwenye hoteli, iwe ni kwenye migahawa, awe full aware, awe na taarifa zote za vivutio za kitalii ndani ya mkoa wake wa Arusha, ili mgeni anapokuja aweze kucommunicate naye na kumwezesha kuitumia pesa yake badala ya kulala, na wakati angeweza kuongeza tija. Lakini sambamba na hilo, niendelee kuwashukuru sana vyombo vya ulinzi wa usalama, wameendelea kufanya kazi nzuri na ni kazi kubwa ya kuendelea kuhakikisha tuna contain na kushusha quality ya 5G tuseme, au kama walivyoungana ndugu zetu sasa hivi wako kwenye 6G, kuhakikisha kwamba uhalifu unashuka kwa kasi kubwa sana. Hivi leo nikwambie kaka yangu Maji ya kwamba Arusha sasa tunafunga kamera za kisasa ambazo zinaenda kuongeza kasi ya kupambana na uhalifu hapa mjini. Ukijichanganya wewe ukaja hapa ukafikiri sisi tumekaa kizembe kizembe, tunakuona kwenye baadhi ya mitaa unayopita. Na sitaki kuambia ni mitaa gani ili wewe mwananchi usijipange kwa kujua mtaa huu ndio wa kamera. Wewe jichanganye, tutakunyakua kama vile mwewe anavyokamata kifaranga, kwa sababu tuna uwezo sasa wa kuanza kuona mitaa yetu. Na nimeshaweka pledge ya kwamba ifikapo mwezi wa 6 tarehe 30 tunataka kuanzia airport Kia Kisongo kwenda mpaka Karatu kwenda mpaka Ngorongoro, kila mtu anapopita tunamuona kutoka kwenye commanding center. Lakini pia sasa tuko kwenye ufungaji wa taa kuhakikisha kwamba jiji la Arusha sio jiji la watu waliokuja kulala. Huu mji ni wajanja na mkoa huu ni wa watafutaji. Kwa nataka tuhakikisha kwamba tunaongeza mwanga, mwanga utakaofanya watu wafanye shughuli zao usiku na mchana. Na Mwenyezi Mungu akituwezesha, mnamo mwezi wa 7 tutatoa tamko rasmi la kwamba sasa Arusha biashara ni masaa 24. Kwa naomba kupitia wizara hii kuwaomba wateja wako wa CRDB na wateja wa benki zingine waje wawekeze Arusha. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafungua milango. Tunahitaji kuwa na migahawa ya kisasa, tunahitaji kuwa na kila aina ya kumbi za kisasa, tunahitaji kuwa na klabu za kimataifa, ili wageni kama nyinyi mlivyofika leo, mnapomaliza shughuli zenu na kikao kinavyoisha pale, kuwepo na mahala mkienda mnaenda kuserebuka, kutumia, sinajua tena, siwezi kusemea sana Profesa Bey kwa sababu maadili yale ya kiutumishi yanawezekana yanamfunga kutokea mahala akiwa amepiga pensi, lakini bahati tulionayo kwenye generation yetu hii, yako mambo ambayo wazee wetu na sisi vijana hatuna tofauti nao. Yaani tumebahatika sana. Zamani kulikuwa na utaratibu mgumu kidogo, lakini kipindi hiki yako mambo ambayo wazee na sisi vijana iko namna tukiangaliana tunajua kwamba hili jambo tuko pamoja. Yaani in another way we don't shout, we always whisper, na mambo yanatokea. Kwa hiyo naomba kutumia hadhara hii kuwaomba sana wananchi wote wa Tanzania na wageni wa nje ya Tanzania, Arusha imefunguka kwa uwekezaji. Njooni muwekeze. Tunahitaji migahawa mingi ya kisasa, tunahitaji kumbi nyingi za starehe, kwa sababu tuko tayari Kuwahudumia na kutimiza ndoto na azima ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Jamani, mnafahamu mtu akipewa kitu alichoomba, si ndio? Huwa anakuwa na muda mwingi wa kuongea. Lakini bottom line ni shukrani. Na kuhakikishia kwamba CRDB imeonyesha mfano. Tunaomba na taasisi zingine ziungane nasi, si tu kutusapoti kwa namna hii mliofanya, lakini pia tungetamani mikutano yote mingi ya kikanda, ya kimataifa, ya kimikoa, hata ya kifamilia mje muifanyie Arusha. Na nakuhakikishia kakaangu Majidi, tuna mpango wa kuuza mpaka baridi. Tunakoelekea tuna mpango wa kuuza mpaka baridi, kwa sababu baridi ni bidhaa adimu na inapatikana Arusha tu. Kuna watu huko na hata kule nilikotoka wanateseka na joto. Alafu fahamu, mtu anayeishi kwenye joto ana changamoto nyingi sana. Sijajua kama naweza kuwa sahihi, lakini najua wanahabari baadaye mnaweza mkanikoti na mkanitengenezea zengwe huko watu wakajadili, lakini wala sina sababu ya kusita kusema mawazo yangu, kwa sababu kila mtu naye ana mawazo. Kuna kipindi wakati tunahubiri Injili miaka kama 12 iliyopita, tulienda mkoa mmoja. Sasa tukawa tunamuongoza bibi wa watu sala ya toba. Mwambia bibi, sema Bwana Yesu, asema Bwana Yesu, naja kwako, naja kwako, unisamee dhambi zangu, asema zote, akaanza kuzitaja bibi. Sasa akamwambia nimeamua kuyaacha yale ya nyuma, akaanza kuyasema. Sasa mengine akiyatamka katikati ya watu yana, na si viongozi wa kiroho tuna jukumu la kuyaweka kwenye fundo kidogo ili asiyaseme yote. Mwisho akamwambia bibi, kwa nini unatamka haya? Sema ninavyokuambia. Bibi alisema hivi, hayo unaoniambia ni yako na mimi na ya kwangu. Kwa hiyo pamoja kwamba mimi mkuu wa mkoa, lakini mimi na yangu. Naelewa kwamba yako majiji yanapata mateso ya joto. Na ukikaa kwenye joto kwa muda mrefu, utafiti wa wanasayansi, sijaongea na Profesa Janabi, lakini wanasayansi wanaonyesha kabisa kwamba hata uwezo wako wa kufikiri na kiwango chako cha stress kinapanda. Na ina wakati ukawa mkali tu kwenye familia, kumbe ni madhara ya joto kali. Kwa hiyo mkoa wa Arusha kipindi hicho kikiwafikia wananchi wa mikoa mingine, tunawakaribisha katika jiji letu la Arusha na hususan kwenye mkoa wetu, na tutaongea na mahoteli, tutakuwa na special rate kwa kapo watakaokuja kwenye nyakati za baridi katika mkoa wetu wa Arusha, ili mje muimarishe mahusiano, mpunguze stress, mtakaporudi muweze kujenga ufanisi mkubwa wa utendaji wa kazi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na tena na tena na niwakaribishe Arusha na wahakikishia CRDB tuko pamoja na usalama umeimarika zaidi. Na sikwambie mtu, hata vijana waliokuwa wanasemekana wanafanya matukio ya kihalifu nao wameamua kuacha, na Daktari Samia amenipa maelekezo mahususi ya tayari tumeshaanza kutengeneza program. Tunataka mkoa wa Arusha uwe ni mkoa wa kiuchumi, sio mkoa wa kisiasa. Hatutaki uwe ni mkoa wa malumbano ya kisiasa, tunataka uwe ni mkoa wa kiuchumi. Tunataka kila mwananchi wa mkoa wa Arusha a maximize profit. Na amini waombe tu, mkikaa kwenye kikao, tunahitaji kuwa na processing zone. Tuna mazao mengi sana yanayolimwa kwenye nyanda zetu za baridi, hasa Kilimanjaro, Arusha na Manyara, lakini tunayauza nchi jirani yakiwa hata hayajaweza kuwa processed. Na wakienda kule wanaenda kuprocess, afu wanapaki, wanaweka na lebo yao. Huko duniani wanapata heshima na pato kubwa sana. Ninaomba tuangalie namna ya kuwawezesha hawa wazawa ili tuwe na processing zone hapa, na bahati nzuri tuna uwanja wetu wa ndege, ni rahisi kupakia na kupeleka product moja kwa moja kwenye masupermarket makubwa huko duniani, ili Tanzania ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo kwa kweli amedhamiria iweze kuwanufaisha kila wananchi. Baada ya kusema hayo, jamani, niwashukuru tena na tena. Najipanga kwa ajili ya kampeni ya usafi, na nikwambie tu tunachukua kampuni ya JKT. Kwa zile dustbin za CRDB zitakuwa na ulinzi wa JKT. Manake hakuna mtu atakayeiba, lakini pia zitatunzwa na kuwa safi kama ambavyo jeshi letu lilivyo safi.
Lengo letu ni kwamba kila uchafu, nyanya ukikuta chumbani ni uchafu. Naomba kurudia, nyanya ukikuta chumbani ni uchafu, lakini ikiwa jikoni ni bidhaa muhimu na ya maana katika viungo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha tujitahidi kila kitu tukiweke pahala pake, including tabia. Ukiwa na tabia chafu, manake sisi kiusalama tutakutemu wewe uko misallocated, tutakuallocate sehemu sahihi kwa matumizi sahihi. Asanteni sana.
Wiki hii nzima tumekuwa Arusha. Tuna mambo mengi, lakini mambo muhimu mawili makubwa. Tunafahamu kila mwaka tunafanya mkutano wa wanahisa. Benki yetu inaongozwa na inamilikiwa na wanahisa. Kwa kisheria lazima tuwe na mkutano kukutana nao ili waweze kutafakari, kujadili mafanikio na maendeleo ya benki yao na kutoa mwelekeo wa benki na kuelekea. Lakini vile vile tunakutana nao ili watupe mrejesho wa yapi wanadhani ni bora kuyafanyia kazi ili kuimarisha benki yetu. Jambo hili litafanyika tarehe 18 Jumamosi, ambako ndio mkutano mkuu wa wanahisa utakuwepo kufanya maamuzi mbalimbali. Lakini jambo lingine kubwa ni la kesho, ambako kabla ya mkutano mkuu kufanyika huwa tunakuwa na semina ya wanahisa ambayo itafanyika pale ICC. Lakini na semina hii inaongeza nguvu zaidi kwa ugeni utakao kuja kwa mgeni rasmi, ambao mgeni rasmi wetu ni Rais wa Jamhuri, Rais wa Zanzibar, ndio atakao mgeni wetu rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na tunategemea kumpokea siku ya leo. Lakini pamoja na hayo, tumekuwepo hapa kabla ya matukio hayo mawili tukifanya mambo makuu mbalimbali katika mkoa wa Arusha na Manyara. Tumekabidhi madawati kwenye shule kadhaa, tumekabidhi madarasa kwenye shule kadhaa, ikiwa ni jitihada za kuunga mkono juhudi anazoenda nazo Mheshimiwa Rais na serikali yake kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora. Na sisi kama CRDB, hii ni neno muhimu kwamba 1% ya pato letu tunaitenga kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii. Sasa leo hii tuko hapa Arusha, kwanza tuna furaha kwa sababu Arusha ni mji wa kitalii, lakini tuko Arusha tukiwa na mwenyeji wetu ambaye ni ndugu yetu, tulikuwa naye muda mrefu Dar es Salaam. Lakini uongozi wako wa mkoa wamekuwa ni ndugu zetu sana, rasi mkuu wa mkoa, viongozi wa usalama, tukishirikiana nao mara kwa mara kwa matukio mbalimbali. Na tukio tunalotegemea kufanya leo ni mwendelezo ambao tumeyafanya katika jitihada zetu za wiki hii, tukiwa tunaelekea kufikia siku ya mkutano wetu mkuu. Leo hii tuko hapa kufanya makabidhiano ya hizi pikipiki, lakini thimu nzima ikiwa ni ile ambayo umeisoma hapa, na ni kuunga mkono jitihada zako ambazo umeongea tangu ufike hapa. Unasema huu ni mkoa wa utalii, unatakiwa mkoa wenye usalama, mtalii akifika ajisikie ana amani, anatembea muda wote. Lakini tunatarajia kwamba wale wanaofanya amani na usalama uwepo lazima wana nyenzo za kutumia kuifanya usalama uwe sahihi. Lakini tunafahamu utalii ni sekta muhimu sana nchini. Ni sekta ambayo inaenda sambamba na ukuaji wa uchumi wetu, lakini inatangaza jina la nchi yetu huko duniani. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana alipokuja na wazo la Royal Tour. Wengi wanaweza sijue, lakini kwa wale wachache ambao mnapata nafasi ya kusafiri kwenye mihadhara mbalimbali, huwezi kutoka bila kusikia Tanzania inatajwa. Ni kutokana na kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais, na Royal Tour imekuwa ni kinara sana na tumepata watalii wengi. Sasa lakini utalii unachangia sana sana, kwa maana katika sekta inayochangia katika uchumi wetu, karibu 25% ya fedha zote za kigeni zinatoka katika utalii. Na tunafahamu Fedha za kigeni imekuwa ni changamoto, lakini nchi yetu imeimarika sana, hatukupata msukosuko kama nchi nyingine, ni kutokana na utalii na sekta nyingine mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo la leo ni jambo ambalo la msingi ambalo linaongeza chachu kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada za mkoa, tunaunga mkono jitihada za viongozi wa kitaifa, lakini tunahakikisha kwamba viongozi waliopewa dhamana ya kusimamia usalama wana nyenzo za kisasa za kuleta tija. Benki yetu ya CRDB inatambua hilo, na niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi kwamba huu ni mwanzo, pamoja kama tutakuwa tukifanya, lakini tupo hapa Arusha kwa mengi. Niseme jambo lingine ambalo tulifanya vizuri kupitia kwa mkurugenzi wetu wa foundation hapa, huu mkoa wako ameutembelea, ameunda vikundi kwa ajili ya kuvirasimisha, kuviwezesha. Mkoa unakuwa na amani pale mfuko unapokuwa na change nzuri, lakini mapato yanapatikana pale panapowezeshwa. Kwa hiyo niseme tu tutaendelea kuunga mkono kadiri inavyowezekana jitihada hizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na jitihada hizi, tunafahamu mkoa wa Arusha pamoja na kuwa kivutio cha utalii, lakini ndio mkoa ambao unaendelea kuvutia mikutano mikubwa kama hii ambayo tunafanya, na tumeona kwamba kuna fursa nyingi za kuwekeza hapa Arusha, na fursa hizo ziko katika kumbi za mikutano, hoteli, lakini supermarket nzuri za kisasa ambazo zinaambatana hayo. Benki yetu ya CRDB, niwahakikishie Watanzania, niwaambie tu, sisi kama benki kiongozi nchini tutakuwa tayari kuunga mkono wawekezaji wa ndani na wa nje ili kuhakikisha kwamba wanawekeza hapa Arusha. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale ambao mna nia ya dhati ya kuwekeza, benki yenu itakuwa karibu kufanya hivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati namalizia, tunayo furaha kubwa leo hii kukabidhi pikipiki 20 yenye thamani ya milioni 50 ili kuwasaidia kutekeleza majukumu ambayo nimeyataja hapo awali na kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada nzuri za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa napita pita naangalia bustani zilikuwa nzuri, na moja ya maeneo ambayo nimeangalia tu ambayo tutashirikiana, unajua usafi pamoja na kufagia, inabidi kuwepo na sehemu za kuweka taka. Sasa na imani kabisa utaanza kuangalia maeneo ya mji wako, wapi paweke madustbin makubwa makubwa yale ambako mtu anachupa akinywa hawezi kudumbukiza. Tutashirikiana katika hilo. Naomba nikuahidi hilo na nikwambie tutashirikiana kwa karibu sana.